Huu ni muda wa Bwana, God's time, l'heure de Dieu.
Hello, hello, shalom, shalom, rafiki mpendwa mtazamaji wa Bienve Ministries Online. Ninakukaribisha kwenye kipindi God's Time. Ninayo furaha tena kuweza kusikika kwenye redio yako, kwenye simu yako, kuonekana kwenye simu yako, kwenye TV yako. Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu tena ashushe neema yake kwa ajili ya maisha yako. Ujumbe wa leo ambao Roho Mtakatifu ameachilia ukutoe tena mahali na kukuweka mahali pengine, ukuinue tena katika imani, ukutie tena nguvu ya kuweza kusonga mbele, ukutie tena nguvu ya kuweza kuendelea kutenda mema. Kwa hiyo ubarikiwe sana, ubarikiwe sana zaidi sana wewe ambaye utafanyika kuwa mwinjilisti pamoja nami wakati utashare hii audio na watu wengine kwenye contact zako, kwenye magroup mbalimbali. Wewe ambaye utashare link hii ya YouTube na warafiki na watu mbalimbali, ninaamini ya kwamba ukifanya hivyo utakuwa umebariki maisha ya mtu mmoja.
Kipindi cha neno la Mungu from Bienve Ministries Online kinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Bienvenu Wanzire.
Na niko na message ambayo inasema mpango mzuri wote sio mpango wa Mungu. Kwamba kila kitu kizuri ambacho nakipanga, sio kila plani nzuri ambayo uko nayo, sio kila maono ambayo uko nayo ni mazuri kweli kabisa, lakini sio kwamba yote ambayo inatoka kwa Mungu. Najua uko na plani ya kujenga nyumba, uko na plani ya kuolewa, uko na plani ya kuoa, uko na plani ya kusafiri kibiashara, uko na plani ya kusomesha watoto mahali fulani. Una mipango mzuri sana, na ninakutia moyo, ninakupongeza ya kwamba uwe na mipango, uwe na mipango, sababu Mungu anapenda mtu mwenye mipango. Mungu yeye mwenyewe ni wa mipango. Haleluya. Lakini nataka tu nikupe angalizo ya kwamba sio kila mpango mzuri, nasema vizuri, sio kila mpango mzuri, sio kwamba mpango wako ni mbaya, lakini sio sababu kwamba ni mzuri ndio kwamba imetoka kwa Mungu na kwamba itatimia. Lazima uwe makini sana. Neno la Bwana, tunasoma Biblia kwenye kitabu cha Mithali sura yake ya 16 na mstari wa kwanza. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Yaani niliposoma hii Kiswahili sikuelewa maana ya maneno mengine, maandalio ya moyo, jawabu la ulimi, sikuelewa vizuri sababu sio Mswahili kabisa sana. Lakini niliposoma kwenye lugha ya French, Biblia kunasema kwenye huu mstari wa Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza nasema mipango ambayo mwanadamu anapanga ndani ya moyo wake, yani projects ambayo mwanadamu anazipanga kutoka ndani ya moyo wake zinategemea na yeye mwenyewe au zinadipendi na yeye mwenyewe, sio kwamba eti Mungu ndo anazifunua mara nyingi kwa watu. Lakini anasema hivi, lakini majibu ya yale mawazo au ya maneno ambayo mwanadamu anayatamka kwa kinywa chake ni kwamba yale majibu yanatoka kwa Bwana wa mbinguni, kwa Mungu tu. Ndo ina maana kwamba mwanadamu kazi yake ni kupanga, mwanadamu kazi yake ni kuwa na maono, mwanadamu kazi yake ni kujaribu kufanya kitu, lakini yule anayeruhusu utimilivu wa kitu, yule anayeruhusu kitu kifanikiwe, mipango yako ifanikiwe, ni Mungu wa mbinguni tu. Rafiki, najua kwamba una mipango mizuri sana, lakini wakati ile mipango yako haitimie, wakati ambapo unakutana na dalili fulani fulani ambazo zinaonyesha kwamba huu mpango wako hautatimia, na nataka nikushauri ya kwamba uwe unakuwa makini sana kutafuta kujua mpango wa Mungu ndani ya mipango yako. Sikia, kwenye Biblia wakati Daudi alikuwa mfalme, Daudi akaona ni vyema kwamba amjengee Mungu hekalu. Daudi akaanza kukusanya material, Daudi akaanza kukusanya vitu, Daudi akaanza kukusanya dhahabu, akaanza kukusanya vitu ili amjengee Mungu hekalu. Kumjengea Mungu hekalu ni kitu kizuri sana, sehemu ambao watoto wa Mungu watakuwa wanakutana kuabudu Mungu, sehemu ambao sifa za Mungu zitaachiliwa. Lakini Mungu katika mipango yake, katika plani za Mungu, hakuruhusu ya kwamba Daudi atajenga hekalu. Mungu akasema, Daudi, wewe hautanijengea, atakayenijengea ni mwanawe Sulemani. Yaani Daudi yeye kazi yake iliishia tu kuandaa material, kuandaa vifaa ambavyo vitakuja kujenga hekalu. Lakini yule ambaye Mungu aliplani ya kwamba atatimiza, atajenga hekalu ni Ni mtoto wa Daudi ambaye anaitwa
Bienve Ministries Online.
Rafiki, unaweza ukawa wakati mwingine uko kwenye kupambania maono yako, kwenye kupambania mipango yako, lakini unakuwa unakutana na mambo ambayo yanaenda kinyume na yale ambayo ulipanga. Na wakati mwingine unaweza ukamlaumu Mungu, ukachukia Mungu, ukasema Mungu, kwa nini? Kwa nini mimi napanga mambo mazuri? Mungu nakuomba kazi, na ile kazi nikipata nitakutolea fungu la 10, nitafanya kazi yako, nitasaidia wasiojiweza. Kweli una mipango mizuri, lakini unaona kwamba mipango yako haifanikiwe, haitimie, na unaanza kulaumu Mungu kwamba Mungu ni mwongo, Mungu hakupendi. No, rafiki, nataka nikwambia kwamba Mungu anao mpango mzuri kuliko ule wa kwako. Mungu ana ndoto nzuri, Mungu ana plani nzuri, Mungu amekuandalia mazuri kuliko yale ambayo wewe mwenyewe umejiandalia. Mungu anakufikiria mazuri kuliko yale ambayo wewe unajifikiria. Mungu ana jambo nzuri kuliko yale ambayo wewe mwenyewe unatarajia katika maisha yako. Ndipo napenda sana huu mstari kwenye kitabu cha Yeremia sura yake ya 29 mstari wa 11. Mungu yuko anasema hivi, anasema maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya. Unaona kwamba rafiki, unaweza ukawa na mipango. Ukisoma kwenye Bible nyingine itakwambia project au plani za Mungu ambazo ameziplani kwa ajili yako ni mazuri, ni ya mazuri, hata kama mabaya yanaweza yakakufikia, lakini ndani ya yale mabaya nataka nikuhakikishia kwamba kuna plani nzuri ambayo Mungu anakuwazia, kuna jambo nzuri ambalo Mungu ameliandaa katika mabaya ambayo yanatokea kwenye maisha yako. Rafiki, ngoja nikupe mfano moja. Kuna mama moja alikuwa mama ambaye ameolewa, yuko kwenye ndoa yake, mama mzuri, ana viungo vyake vyote. Lakini siku moja alikuwa kwenye shughuli zake za kawaida akapata ajali, na huyo mama kwenye hiyo ajali akawa amepoteza viungo vyake, mikono yake miwili ikawa imekatika kabisa sababu ya hiyo ajali. Na huyo mama akawa anaishi kwa huzuni sana, lakini atukuzwe Mungu sababu mume wake alikuwa anamhudumia. Unajua wakati watu wawili wamekutana, mmefanya agano, mnaagana kupendana katika shida na raha, katika afya na katika magonjwa. Na huyu mwanaume akaendelea kumpenda mke wake katika hali ya ulemavu ambao alikuwa amekuwa ndani yake, hana tena mikono. Yaani mama badala ya kupika chakula, mwanaume ndo akumpikia chakula, mwanaume anamlisha, mwanaume anamuogesha, yani anamfanyia kila kitu. Na walikuwa waimbaji ile, yani mume na mke walikuwa waimbaji. Mwanamke katikati ya ule ulemavu hana tena mikono, lakini aliendelea kumtukuza Mungu. Hakumlaumu Mungu ya kwamba Mungu, haukuona kwamba mimi ni mwimbaji, mimi nakutumikia, unaruhusu mikono yangu nipoteze mikono. Mungu hakulaumu Mungu, lakini akaendelea kumwimbia Mungu katika ulemavu wake. Na siku moja kwenye mkutano walikuwa wanaimba, huyo mama alikuwa anaimba, Roho Mtakatifu akaimba kabisa pamoja naye. Huyo mama akawagusa watu wengi, kulikuwa wageni wazungu wa kutoka kwenye nchi mbalimbali. Wakasema huyu mama, wakaulizia habari zake, wakajua kwamba alipata ajali na ndio ikamsababishia ule ulemavu. Watu wakafanya SOS, wakaandika kuomba misaada kwa ajili ya kumsaidia yule mama mlemavu. Na Mungu akafanya ya kwamba watu wa roho nzuri wakajitokeza. Yule mama akafungua shirika ya kuwasaidia walemavu, akawa msaada, wakamletea magari, wakamjengea manyumba, yani misaada ilikuja mingi sana ili ule mama mlemavu aweze kuwasaidia walemavu wengine. Unaona, mama alikuwa na maono yake ya maisha ya kumwimbia Mungu, lakini Mungu akaruhusu shida, Mungu akaruhusu ajali itokee katika maisha ya ule mama. Na katika ile ajali, kwenye ajenda ya Mungu, kwenye mipango ya Mungu, kwenye plani ya Mungu, ilikuwa kwamba ule mama awe msaada kwa watu wengine ambao wanaishi na ulemavu. Na ule mama mpaka leo anasaidia walemavu wengi sana, wengi sana. Lakini Ilitokana na shida. Katika mipango ya Mungu anaweza karuhusu mabaya ya kujie, lakini katikati ya yote Mungu anaonekana ya kwamba ni mwema, anafanya mambo makubwa katikati ya zile shida. Ndio maana niko nakutia moyo rafiki yangu, wewe ambaye unapitia matatizo, wewe ambaye unapitia mambo magumu, unaanza kumlaumu Mungu. Acha nikuambie, ndani ya yale matatizo, ndani ya yale shida, ndani ya yale machungu ambayo unapitia, niko na kuhakikishia kwamba kuna ajenda nzuri ya Mungu. Wewe kazana tu, endelea tu kumtumainia Mungu, endelea kufanya kazi, endelea kupambania ndoto yako, lakini katika shida zako, katika mabaya ambayo yanatokea, Mungu atatimiza jambo nzuri na utamshuhudia katika maisha yako. Haleluya. Inawezekana ulikuwa na ndoto fulani, ulikuwa na ndoto ya kuwa mtu fulani, ulikuwa na ndoto ya kufanya kitu fulani, ulikuwa na ndoto ya kuenda mahali fulani, lakini vile ambavyo unaishi leo ni kinyume. Yani ulikuwa unafikiria huku lakini unaelekea pengine, ulikuwa unafikiria kitu kingine. Maisha, yani reality ambazo unaishi leo ni kinyume, haiendani na ndoto ambazo ulikuwa nazo katika maisha yako. Acha nikutie moyo ya kwamba ni vizuri sana kuwa na ndoto, lakini ruhusu kwamba mpango wa Mungu ndio utimie katika maisha yako. Ruhusu ya kwamba mipango yako kweli ni mizuri, lakini katika yote ruhusu ya kwamba mipango ya Mungu ndio itimie. Ndio maana Yesu wakati anawafundisha wanafunzi wake kuomba, anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako ndiyo yatimizwe. Yaani rafiki, wakati uko naombea mipango yako, wakati uko unafanya plani zako, yani mimi nakusihi kabisa na ninakukumbusha ya kwamba katika yote kuwa unaomba ya kwamba mapenzi ya Mungu ndiyo yatimie, sababu mapenzi ya Mungu ni best kuliko mipango yako. Mapenzi ya Mungu ni mazuri, ni ya heri kuliko mipango yako. Inawezekana hiyo mipango yako inakuwaga mipango nyingine, hata wakati mwingine ya kuwazuri wengine. Unapanga sababu fulani alifanya hivi, na wewe ndio unaomba kwamba Mungu akufanikishe kingine, lakini Mungu yeye anataka ya kwamba katika yote ambayo atatenda kwenye maisha yako, yani ikue ya kwake tu ndio itimie. Na ndio wakati mwingine tunakuwa tunafeli, tunaangukia pabaya. Sababu gani? Tunapambana sana, tunakuwa sana focus kwa mipango yetu bila kuangalia mpango wa Mungu katika mipango yetu. Niko naomba siku ya leo ya kwamba katika yote ambayo una plani, katika yote ambayo unapitia, uwe unamuomba Mungu ya kwamba mpango wako Mungu ndio utimie katika maisha yangu. Mungu, kama ulisema nitaolewa na mzungu, basi hata kama kuna mweusi ambaye anafatana na mimi sasa hivi, Mungu ruhusu kwamba mpango wako ndio utimie. Yaani wewe kuwa unajiachia tu kwamba mpango wa Mungu ndio utimie katika maisha yako, na ninakuhakikishia mpango mzuri kuliko ule wa kwako ni ule wa Mungu utatimia katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa mahitaji ya maombi na ushauri, tuma message kwa WhatsApp number 256 784 898 257. God's time.
Nataka niombe kwa ajili ya mipango yako. Nataka niombe kwa ajili ya kazi yako. Nataka niombe kwa ajili ya mahitaji yako. Najua unayo mengi sana. Najua umeteseka sababu ya hali ambayo unapitia siku nyingi. Lakini acha nikuambie, katika yote ambayo unapitia kuna mpango mzuri wa Mungu ambao Mungu atautimiza katika maisha yako. Naweza tu kuomba na wewe, na wewe kuwa tayari tu, amini ya kwamba Mungu kupitia sala hii iko anafanya jambo na mipango ya Mungu itatimia katika yale ambayo unapitia. Tulia tuweze kuomba pamoja. Amini tu kwamba Bwana iko anafanya jambo. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Imeandikwa, mawazo ambayo unatuwazia ni mawazo ya amani, ni mawazo ya kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Niko naomba kwa ajili ya mipango ya huyu msikilizaji, mipango ya huyu mtazamaji. Ni mipango Bwana ambayo amepanga, na kweli kabisa ni mipango mizuri, lakini Bwana, acha mpango wako ndio utimie katika maisha yake. Unamuwazia mazuri sana. Inawezekana yeye anajiona wa chini, lakini mahali ambapo unamuona ni pazuri zaidi. Bwana, ruhusu ya kwamba ile mpango wako Usiache Bwana aendelee kukaa katika hii hali ngumu. Usiache aendelee kukosa chakula, aendelee kukosa masomo ya watoto. Usiruhusu Bwana, fungua milango yake Bwana, fungua milango, fungua milango Bwana ya kumpeleka kwenye destiny yake, fungua milango ya kumpeleka kwenye utimilivu wa mpango wako kwenye maisha yake. Umbariki Bwana, umtendee Bwana. Huyu anayehitaji ndoa Bwana, katika mapenzi yako umpe ndoa nzuri, umpe watoto wazuri. Anayehitaji kazi Bwana, mpe kazi nzuri na akutumikie katika hiyo kazi yake. Huyu anayehitaji safari, huyu anahitaji chochote Bwana, niko na kusihi Bwana kwa niaba yake ya kwamba Bwana umjalie na umtendee zaidi ya vile ambavyo yeye anahitaji, sababu wewe unatuwaziaga zaidi ya vile ambavyo tunajiwazia. Umtendee Bwana, umponye huyu mgonjwa, uruhusu Bwana miujiza itendeke katika maisha yake. Uruhusu Bwana katika hii hali ambayo anapitia akushuhudie siku moja ya kwamba wewe ni Mungu unayekumbuka watu na unawatendea mema. Asante Jehova, sababu utatenda mazuri, utamwabariki, utamuinua. Nimekushukuru ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Na kuomba rafiki yangu uwe mwinjilisi pamoja nami kwa kushare ujumbe huu tena, lakini pia uwe mwinjilisi wakati utashiriki kwa michango yako, sababu tunatamani hivi vipindi vyetu kuvilipia kwenye radio na kwenye ma TV mbalimbali, na tunahitaji pesa, tunahitaji kabisa. Niko na kuomba uwasiliane na mimi kwa namba yangu hiyo ya WhatsApp +256 78 48 98 257. Fanyika mwinjilisi wakati utatuma mchango wako, ili habari hizi ziweze kuenda kwenye media mbalimbali, kwenye nchi mbalimbali, na watu wengi wabarikiwe. Ni kwa wewe ambao unahitaji pia, unahitaji msaada wa maombi, unahitaji ushauri, unahitaji kusikilizwa, unahitaji kuongea ili Mungu akusaidie kupitia yale ambayo unapitia, basi uwasiliane pia na mimi kwenye hizo namba tu +256 78 48 98 257. Unitumie tu message yako na nitaweza kukupokea. Tutapanga ratiba ya maombi na counseling. Mungu wa mbinguni akubariki sana.